Mwale tunaingia gharama ya kuhifadhi hiyo
Kidogo.
Na siku ile tunajua ilikuwa kitu kama hii. Hii ni Mogotio, I think this is Mogotio. Cause of death, hit and run. Kuna drowning.
Maandishi haionekani.
Kwa majina, mimi naitwa Dickson Kangogo. Mimi ni ofisa wa afya. Pia ninasimamia hospitali yetu ya Sub-County and Referral Hospital Eldama Ravine kwa maneno ya usafi. Siku ya leo nimekuja kutangazia umma ya kwamba katika kile chumba chetu cha kuhifadhi maiti ya Eldama Ravine kuna miili sita ambazo zimekaa kwa muda wa miezi 6 zilizopita, na hakuna yeyote ambaye amefika kule hospitalini kuweza kuja kuchukua miili haya. Tumeweza kupasha habari kila mahali, lakini siku ya leo tumeona ni vizuri kutangazia umma ya kwamba kuna miili hizo. Ninapatiana ilani ya siku 14 mpaka tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu. Yeyote ambaye alipoteza mpendwa wao aweze kufika katika hospitali yetu kuweza kukagua miili hayo na kubaini kama kuna mpendwa wako. Tafadhali fika kabla siku hiyo. Miili haya ilipatikana kwa ajali, mengine kuna yenye mwingine alijiingiza maji, mwingine pia kuna watoto ambao walitupwa. Estimate ages ni kwamba kuna miili nne ambayo ni ya watu wazima na wawili pia ni ya watoto. Pia mashini zetu tukitaka kufanya service ni ngumu sana, maana hizi miili ziko na wapendwa ama hakuna mtu amekuja kuichukua. Hivyo basi, kuna gharama yenye hospitali inaingia kuhifadhi hizi miili, na mwili kukaa kwa hiyo muda ya miezi 6 na kuhifadhi mwili katika hiyo chumba ni shilingi 600 kwa muda wa miezi 6. Hizo miili hospitali itagharamika zaidi ya nusu milioni. Miili hayo ikiendelea kukaa katika chumba kile cha kuhifadhi maiti, chumba chetu kina uwezo ya kuhifadhi maiti 18. Ikizidi hayo, kumaanisha wakazi wa mahali pale ama yeyote ambaye amepoteza mpendwa wao hatapata nafasi. Kabla hatujafika hapa ama kutangazia umma, tumeweza kufika mahali ambapo miili hayo ilichukuliwa. Kwa mfano, kuna yenye ilichukuliwa katika Makutano na askari kule Makutano Police Station. Tumefika mahali pale na kufanya uchunguzi na kuuliza kama kuna yeyote ambaye alifika kule police station, na baadaye wakatupatia barua ya kwamba hakuna yeyote ambaye amefika. Pia tuliweza kusafiri, kuna zingine zilitoka katika mahali inaitwa Mogotio. Tuliweza kufika mahali pale pia kubaini ya kwamba kama kuna yeyote ambaye alikuja kuclaim ama kutafuta mpendwa wao. Na ripoti ambayo tuko nayo ya kwamba hakuna yeyote ambaye alikuja kuulizia. Baada ya siku 14, yaani tarehe 7 mwezi wa 7, sisi hatutakuwa na budi ila kwenda kuzika miili hizo katika lile kaburi ya watu ya Eldama Ravine.